Kama tunavyojua vilabu vyetu hivi viwili vikubwa hapa nchini, tunazungumzia Simba pamoja na Yanga, vyote vilikuwa kunako michuano ya kimataifa, ambapo kwa upande wa Simba walikuwa kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa Yanga wao wapo katika michuano ya shirikisho barani Afrika, ambapo Simba tayari wamekwisha kung'olewa na timu ya wananchi Yanga. Jumapili wataingia dimbani kukipiga dhidi ya Rivers United kunako mchezo wa marudiano. Alichoweza kukiandika Haji Sunday Manara pamoja na Alikamwe kunako Instagram zao baada ya kuweza kutokea matokeo haya yakiwahusisha wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuondolewa kunako michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Haji Sunday Manara, tukianzia kwake, ameweza kuposti akaandika, ndugu yangu usikubali kutapeliwa. Kuna tofauti isiyo na shaka kati ya nusu fainali na nusu kapoti. Alafu akamalizia kusema kwamba ila marehemu alikuwa mbishi, ila finali kapakatwa bana out, njoni mtupe porojo za fainali ya Abiola Kapo. Akamalizia kwa kuandika pie. Lakini kwa upande pia tuzungumzie kwa upande wa afisa habari wa Yanga ambaye ni Alikamwe, yeye alichoamua kukifanya ameweza kuposti video ikimuonesha mtu ambaye yupo gizani kabisa akicheka tu na kuweka emoji za kucheka, akamaliza hivyo. Lakini kwa upande pia wa peji rasmi ya Instagram ya klabu ya Yanga iliweza kuposti video mara baada ya matokeo hayo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Iliweza kuposti video ikiwa na mashabiki zake wa Yanga wakiimba, lakini zaidi wakaandika kwamba hatuna majirani sie, Jumapili ya kivumbi na jasho bado hatujamaliza, timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Na Alikamwe pia aliweza kukomenti kwamba hatuna, na aliwata na Brazil ambaye pia anahusika kunako klabu ya Yanga pia aliandika kabisa hatuna kabisa. Kwa upande wa Juma Lokole pia aliweka emoji za kucheka, lakini kwa upande wa Mr Mwanya alisema hatutaki shobo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kuandikwa chini ya posti ya official Instagram ya klabu ya Yanga baada ya kuweza kuandika hicho. Hii ni mara baada ya kuweza kutolewa kwa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa upande wa Yanga wana advantage kubwa sana ya kutinga hatua ya nusu fainali. Hii ni mara baada ya kuweza kushinda kunako mchezo wa ugenini dhidi ya Rivers United ambapo alimtandika mabao 2-0 Rivers United. Hivyo Yanga ataenda kutumiaje uwanja wake wa nyumbani Jumapili? Hicho ndio kitu ambacho kinasubiriwa, lakini mashabiki na wadau wengi wa mpira wa miguu wameonyesha wakimpa nafasi kubwa zaidi timu ya wananchi Yanga kuweza kushinda na kufuzu kunako hatua ya nusu fainali inayofuata, huku wengine wakidiriki kusema kwamba kama timu ya wananchi Yanga itatinga hatua ya nusu fainali, moja kwa moja lazima itatinga hatua ya fainali. Tunasubiri kuona kipi hasa kitaenda kufanywa. Tukiangalia hivyo, je, Rivers United wataweza kupindua meza kunako uwanja wa Mkapa? Hilo ni swali tu ambalo bado tunabaki nalo, lakini uongozi pamoja na timu zote na mashabiki wa Yanga wameonyesha wazi kwamba wanaamini timu yao rasmi inaenda kutoa hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza kunako kombe la shirikisho barani Afrika.